Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy amesisitiza kuwa msaada wa Marekani kwa Ukraine haupaswi kuchukuliwa kama deni ambalo Ukraine italazimika kulipa vizazi kwa vizazi. Akizungumza Jumapili, Zelenskyy alieleza kuwa hana mpango wa kusaini makubaliano yoyote ambayo yataifanya Ukraine kuwa na mzigo wa kifedha kwa muda mrefu, akisema kuwa hawezi kukubali jambo litakalolipwa na vizazi makumi vya Ukraine. Kuna tofauti kati ya msaada wa kimataifa unaotolewa kwa ajili ya uhuru na demokrasia na mkopo wa kifedha ambao utalazimika kulipwa kwa miongo mingi, alisema Zelenskyy. Hatutachukulia msaada huu kama mzigo kwa taifa letu au kama deni la baadaye, bali kama uwekezaji wa pamoja katika kulinda uhuru wa Ukraine na utulivu wa dunia nzima. Matamshi yake yanakuja wakati ambapo Ukraine inaendelea kupambana na uvamizi wa Urusi, huku ikitegemea kwa kiasi kikubwa msaada kutoka kwa washirika wake wa Magharibi, hususan Marekani. Marekani imetoa msaada wa mabilioni ya dola kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na silaha, vifaa vya ulinzi, msaada wa kibinadamu na fedha za kusaidia uchumi wa Ukraine unaoyumba kutokana na vita. Hata hivyo, suala la msaada wa Marekani kwa Ukraine limeendelea kuwa mjadala mkubwa katika siasa za Marekani, huku baadhi ya wanasiasa wakitaka masharti magumu zaidi kuhusiana na msaada huo, wakati wengine wakipinga kabisa kuendelea kwa msaada huo. Katika mahojiano, Zelenskyy pia alijibu matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump, akijibu kwa utulivu akisema kuwa hajachukizwa na kauli hiyo kwa sababu sio kitu ambacho alicho nacho. Mimi si dikteta, nimechaguliwa kidemokrasia na watu wa Ukraine na tutaendelea kuheshimu misingi ya kidemokrasia hata katikati ya vita, alisema. Aliongeza kuwa Ukraine imepambana kwa muda mrefu kujenga demokrasia yake na haitakubali kurudi nyuma. Katika historia yetu tumeona utawala wa kiimla, lakini sasa Ukraine ni taifa huru linalojiongoza kwa misingi ya haki, wazi na uhuru wa watu wake, alisema. Kauli ya Trump kuhusu Zelenskyy imetafsiriwa na wachambuzi wengi wa kisiasa kama sehemu ya msimamo wake ujumla wa kutaka kupunguza msaada wa kibinadamu wa Marekani kwa Ukraine, jambo ambalo limekuwa likileta mgawanyiko kati ya wanasiasa wa chama chake wa Republican. Licha ya changamoto hizi za kisiasa, Zelenskyy ameendelea kushikilia msimamo wake kwamba msaada wa kimataifa si deni, bali ni sehemu ya jitihada za pamoja za kulinda uhuru wa Ukraine na udhabiti wa dunia nzima. Hii sio tu vita ya Ukraine dhidi ya Urusi, bali ni mapambano ya demokrasia dhidi ya udikteta, alisema Zelenskyy. Tunashukuru msaada wa washirika wetu, lakini hatutakubali kufungwa na deni lisilo la haki kwa vizazi vijavyo. Marekani na mataifa mengine ya Magharibi yameendelea kuunga mkono Ukraine kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuiwekea vikwazo Urusi, vikwazo vikali vya kiuchumi, kutoa msaada wa kijeshi na kusaidia ukarabati wa miundombinu ya Ukraine iliyoharibiwa na vita. Huku vita vikiendelea, Zelenskyy amesisitiza kuwa Ukraine itaendelea kupigania uhuru wake na kujenga taifa lenye nguvu kiuchumi duniani na kisiasa bila kuhisi kuwa imefungwa na mzigo wa deni la msaada wa kimataifa.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.